Ikishaingia katika uzoefu wako yale mambo ya khairi, basi fahamu kwamba siku ukitokewa na dharura yoyote ambayo imekuzuia kutoifanya, thawabu unaandikiwa. Wewe ni mtu wa kuswali sunan, hakuna sunna ambayo yakupita, walilahi alhamd. Sasa ukisafiri, swala nyingi za sunan na nawafil huwa huwezi tena kuziswali, liannaka musafir. Thawabu zake usiwe na huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala yastamiru fi kitabati ajriha, huwaambia malaika wake endeleeni kuandika, wao ma yusalli, lakini unaendelea kuandikiwa zile thawabu. Kama ni msomaji Qur'an, kila siku una juzu zako fulani wewe lazima uzisome kama ambaye ni faradhi, walillahi alhamd. Siku umeshikwa na ugonjwa, umekuwa katika hali Qur'ani ni vigumu tena kuisoma, ukisoma ni kidogo, pengine karatasi mbili tatu, na wewe una uzoefu wa kusoma ajzaan, la tahzan. Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kwamba ajri ya zile hasanati zako zitakuwa ni zenye kuendelea. Kama ni mtu wa kufunga nawafil, kul yawm al-ithnain, kul yawm al-khamis, ayyam al-bidh wa ghairi dhalika min siyami an-nafila, ukashikika na maradhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Kama vile ulivyokuwa ukiishi mjini unaandikiwa ukiwa umesafiri, na kama ulivyokuwa una afya yako unaandikiwa ulipokuwa katika afya ukifanya hivi. Kwa hivyo al'an anta marid, kadhalika tastamiru hadhihi alhasanat wa hadhihi alujur. Watu wakiingia katika uzee hu retire, wanakula pension, wanakula pesa za uzee. Kuna waislamu wengine wanaingia katika uzee wanakula thawabu za uzee. Maana kushakuwa katika hali ya uzee tena kuna mambo mengi huwezi tena kuyafanya, pengine kufunga huwezi tena, umeingia katika maradhi ya pressure wal iyadhu billah. Kule nyuma ulikuwa ta'mal min alkhairat, basi fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuziendeleza. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wenye kufanya khairi hizi kwa wingi.